Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wako ambao wanatembea na watoto wadogo barabarani, mtoto mdogo anamweka upande wa barabara, yeye mwenyewe yuko upande huu. Huogopi kama mtoto huyu na matamanio ya kucheza cheza hata akakurupuka akaingia barabarani. Ni vyema mtoto akakaa upande huu usiokuwa barabara, wewe ndio ukae barabarani huko, sababu una akili timamu na unaweza kujikinga. Lakini kila mwananchi asaidie kutoa taarifa dhidi ya wale ambao hawafuati masharti. Abiria, kama dereva anaenda mwendo ambao unaona kabisa huu atatupeleka kwenye majanga, toa taarifa kwa jeshi la polisi, na namba za simu zipo za jeshi la polisi. Sema dereva huyu wa basi hili, saa hizi tuko hapa Chalinze, tunakuja Morogoro, hii spidi sio yenyewe. Watawasiliana na yule askari aliyoko jirani, atasimamisha basi hilo na hatua kali zitachukuliwa. Siku moja nilikuwa naangalia sinema ya msanii wetu Joti inaitwa Siti Yangu. Hata ukiingia kwenye Google utamuona. Yuko mjini, kapanda daladala, dereva anasikiza simu, anatoka nje anasikiza simu, anaendesha na simu na nini. Akaanzisha mgogoro yeye Joti na abiria wenzake, wakamnyang'anya usukani, gari kakaa pembeni wakisubiri dereva mwingine. Sasa na wewe unaona dereva anakimbiza mbio, unajua mbio hii itatuingiza mferejini. Msikae kimya, toeni taarifa. Muhimu sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba wote tukizingatia sheria na kanuni za usalama barabarani kwa ujumla, tutaondokana na ajali za barabarani na hivyo kutekeleza kauli mbiu ya maadhimisho ya leo au ya mwaka huu inayosema Tanzania bila ajali za barabarani inawezekana, kila mmoja atimize wajibu wake. Nimefurahi hapa kumsikia mwenyekiti wa CCM akitoa ushuhuda kwamba sasa hivi angalau ajali hapa jijini Mwanza zimepungua. Na wana Mwanza mjue kwamba hili ni jiji. Mwanza ni jiji linakaliwa na wenyeji, lakini na wageni wanaingia hapa kila siku. Ni lazima wale ambao tumeingia kwenye biashara usafirishaji tukaendelea kuimarisha hili ambalo mwenyekiti wa CCM amethibitisha kwamba ajali zinapungua sana, ili kuvutia wageni wengi zaidi kutumia vyombo vyetu kwa kwenda huko na huko kuliangalia jiji la Mwanza. Tukiimarisha hili, sisi ambao tunaingia kwenye usafirishaji tutafanya jiji la Mwanza kuwa kivutio, lakini sisi ambao tunatumia fursa za uwepo wa jiji tutanufaika zaidi. Haya ni mambo muhimu, mambo muhimu zaidi. Sasa nikiwa namalizia, na wataka Watanzania wote, wana jiji la Mwanza, mkiwa ndio nambari moja hapa saizi, kuomba ushirikiano miongoni mwenu na jeshi letu la polisi popote nchini, kila Mtanzania na jeshi la polisi. Miongoni mwetu wako wadau wasafirishaji wa vyombo hivi, Driver Happy Nation, wasafirishaji wa mjini ambao wamepita hapa kwa maandamano, bajaji na gari ndogo ndogo. Tunahitaji kuimarisha mapambano haya dhidi ya ajali za barabarani. Sasa nilielekeza Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kutekeleza masuala yafuatayo. Moja, hakikisheni kuwa mchakato wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria na kanuni za usalama barabarani unafanyika kwa haraka ili kuwa na sheria bora isiyoacha mwanya kwa watumiaji wa barabara wanaotembeza vyombo bila kuzingatia sheria. Mbili, baraza lifuatilie kuanzishwa kwa mfumo wa kuweka alama kwenye barabara zetu, lakini pia kwenye leseni za udereva, point system, ili kuwabaini madereva wanaokithiri kukiuka sheria.
Na iwe rahisi kuwachukulia hatua hao hao ambao hawafuati sheria. Tatu, harakisheni mtekeleze kamilifu maagizo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa mwaka jana mkoani Arusha kuhusu kuimarisha ukaguzi wa magari kwa kuishirikisha sekta binafsi badala ya utaratibu wa sasa ambao ni jeshi la polisi peke yenu mnakagua. Magari ni mengi sasa na inabidi tuyafikie ili yaweze kukaguliwa, safari zianze na watumiaji wa magari hayo wawe na uhakika. Kaeni ndani ya wizara muone namna ambavyo mtashirikisha sekta binafsi kufanya kazi hiyo. Nne, Jeshi la Polisi Tanzania, hakikisheni mnakamilisha kufunga mifumo ya kielektroniki itakayokuwa inabaini makosa mbalimbali, kama ambavyo nimeona kwenye basi letu la Happy Nation wameshafunga vifaa vya kielektroniki huko ndani ambavyo vinasaidia kulinda mwenendo wa dereva asiyekuwa na maadili. Mifumo hii itatusaidia zaidi na kufanya kazi kwa urahisi zaidi, lakini mifumo hii itatupa taarifa ni nani hajali sheria, ni nani anaendesha gari akiwa amekunywa, ni nani anatumia simu huko kwenye gari akiwa anaendesha na amebeba watu. Haya yaimarishwe. Na nimeona Vodacom wana vifaa vyao wanavyovitumia katika kubaini matumizi mabovu ya magari yao ndani ya Vodacom. Lakini pia kampuni ya Superdol niliwahi kushuhudia maonyesho ya namna wanavyotumia magari yao kwenye usafirishaji na kudhibiti madereva waovu. Wana mifumo mizuri sana. Kwa tunaposema tumieni sekta binafsi, hizo ndio sekta binafsi. Vodacom, Superdol, nenda mjifunze kwao vifaa vipi wanafanya. Kama jeshi la polisi lenyewe uwezo wenu ni mdogo, shirikisheni sekta binafsi wafanye hiyo kazi, badala ya utaratibu wa sasa wa kutumia trafiki waliojaa barabarani kote huko. Wakati mwingine waendesha vyombo wanaogopa kuona sare nyeupe barabarani hata kama hafanyi kitu. Tano, pamoja na kazi mzuri inayofanywa na jeshi la polisi kupitia kikosi chetu cha usalama barabarani, tuendelee na utaratibu wa sasa wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Nimeona makamanda mbalimbali wa trafiki mikoani wakitembea kwenda kuzungumza na walioko vituo vya mabasi, wako ndani ya basi anazungumza na abiria, makundi ya wanafunzi. Hakika huu ni utaratibu mzuri kwa sababu unasaidia kufikisha elimu. Makamanda wa mikoa mko hapa, wale RTOs wetu kwenye mikoa na timu zao, tuanze sasa kuimarisha utoaji elimu kwa jamii, namna bora ya matumizi ya vyombo barabarani. Aidha, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, oneni haja ya kuanzisha somo la usalama barabarani katika shule za msingi, sekondari na hata vyuoni, ili hawa vijana waliokuja hapa kushiriki nasi wasisikie leo tu kwa kumwona waziri mkuu akisema haya, wasisubiri mpaka Mheshimiwa Rais aje aseme haya. Wizara, ingizieni kwenye curriculum yetu ili toke kwenye syllabus, ipeleke watu wanaofundisha, hata kama mara moja kwa wiki. Jeshi la polisi lipo, lina wataalamu pale, watakuwa wanakuja kwenye vipindi hivyo ili kuweza kutoa elimu, lakini lazima liwe limeingia kwenye curriculum. Wanafunzi wetu hawa wajue sheria za matumizi ya barabara kuanzia wakiwa na umri mdogo. Haya ni mambo muhimu ambayo sisi tunaona itasaidia sana kuandaa vijana wetu hawa kuwa na uelewa mkubwa kabisa wa masuala ya usalama barabarani toka wakiwa wadogo. Sita, jeshi la polisi tutumie vyombo vya habari katika ngazi za wilaya, Katika kutoa elimu hiyo ya usalama barabarani, kwa wao kuandaa muda mfupi, robo saa, nusu saa, kueleza swala la usalama barabarani. Tumeona kuna kipindi cha UBU, usalama barabarani, kinatoa elimu. Twende mbali zaidi, tumia hata TV online, tumia redio, hiyo UBU iende mpaka huko. Tukifanya hilo tutawafikia kwa haraka sana watu wetu. Tuna redio nyingi na local radios hapa hapa Mwanza, ziko redio za Mwanza Mwanza tu, na wananchi wanapenda kuzisikiliza hizo. Tafuteni slot ya robo saa, nusu saa, mzungumzie usalama barabarani. TV hizi hapa nyingi tu, hawa hapa nusu saa nusu saa, robo saa robo saa, nyingine binafsi, nyingine za taasisi yetu. Na kwa bahati nzuri mkurugenzi wa TBC yuko hapa na ni mjumbe wa baraza la usalama barabarani. Naamini hili amelichukua kama yeye kama mkurugenzi wa utangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania Taifa, lakini kama mjumbe wa kamati ya ulinzi kama bodi hii baraza hili la usalama, basi naamini hili agizo langu limefika mahali sahihi. 7, kamati za usalama barabarani za mikoa mshirikiane na TANROADS pamoja na TARURA kuyapitia upya maeneo ya miji yenu ambayo ni hatarishi, na muamue sasa kuweka alama, na maeneo hayo pia mtoe elimu kwa watumiaji wa maeneo hayo. Leo barabara kutoka airport mpaka hapo darajani, huko njiani kuna maeneo hoti kwa matumizi, watu wanavuka sana. Hayo ndio maeneo hatarishi. Mkae pamoja na TANROADS na TARURA, wekeni alama hapo, ikiwezekana weka hata taa za umeme, watu waruhusiwa wanapita, magari yanasimama, ruhusu magari, watu wanasimama. Kwa hiyo kagueni maeneo hatarishi kwenye maeneo yenu, mtengeneze utaratibu wa pamoja ili kuepusha ajali. 8, jeshi la polisi tena kupitia kamati zenu, tumieni wasanii wetu vizuri kufikisha ujumbe huu na elimu ya usalama barabarani. Leo mmemleta Zuchu, mmemleta Mandonga ambaye atakuja hapa. Jambo zuri, panua wigo, wasanii wako mpaka mahali petu tulipo. Kila halmashauri na wasanii chungu nzima, wapeni kazi, wafanye, watunge nyimbo, watengeneze igizo na lipate nafasi ya kuona jamii kama njia ya kutolea elimu. Na mimi nasubiri Mandonga hapa, sio hata kusema nini, asije akaanza kututisha hapa tukakimbia. Kwa hiyo tufanye haya ili jamii ifikiwe kwa urahisi na kila mmoja aweze kujua elimu hii. 9, Shirika la Viwango Tanzania liimarishe usimamizi wa viwango vya matairi na vipuri vya magari vinavyotengenezwa hapa nchini na vinavyoingia kutoka nje ya nchi, ili tuwe na vifaa vile ambavyo tuna uhakika ukiweka kwenye gari itatumia muda mrefu mpaka unapokwenda kubadilisha. Wizara ya Mambo ya Ndani na Uchukuzi, tutumie sekta binafsi katika kuelimisha pia, ili nimelieleza, ili wananchi waweze kujua matumizi sahihi ya barabara na vyombo vyetu, na hii itasaidia zaidi. Mamlaka ya usafirishaji LATRA ishirikiane na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka ya serikali za mitaa. Hii ni ile ile, nirudie tena kwamba wasafirishaji wetu wadogo wadogo walioko kule maarufu bodaboda, kaeni nao pamoja, waelimisheni kwanza, muwaratibu vizuri, wafanye vizuri biashara yao. Kupitia utaratibu huo, huku mnawaambia tufanye hili, tufanye hili, na wao wapate nafasi ya kushauri serikali ya namna bora ya kufanya biashara hiyo, lakini na matumizi ya barabara zetu. 12, Mamlaka ya usimamizi wa usafiri hakikisheni maboresho vituo vyetu vya mabasi ili vikizi vigezo. Kwa mfano hapa jiji la Mwanza tuna vituo viwili vikubwa, kile kilichoko kule Ilemela Kisesa kule na kile cha Nyegezi.
Lakini tuna vituo vingine viko katikati hapa karibu hapa tu hapa njiani hapa. Lazima viwe na njia ya kutokea na kuingilia ili kuzuia magari kugongana. Magari yasiingie hapo hapo na kutokea hapo hapo. Kifanya hilo ataweza kusababisha foleni kwenye barabara kuu anakotoka haingii mpaka gari mbili tatu zitoke, unachelewesha tena magari mengine. Haya nataka tuyakamilishe. La mwisho, mamlaka ya bima ambazo zinasimamia bima nchini, TIRA, ongezeni wigo wa utoaji elimu kwa wananchi umuhimu wa kuwa na bima kwenye vyombo vyao vya moto. Lengo la bima ni nini? Nataka niwaambie wananchi hawataki kujiunga na bima, wanaona wanapoteza pesa, kwa sababu hata gari hiyo au pikipiki hiyo ikipata ajali halipwi na bima. Nenda mtoe elimu, nini faida ya bima, namna gani bima inafanya kazi yake, ili tuongeze idadi ya wasafirishaji wenye vyombo vingi vya moto kuwa na kwenye bima. Lakini endelee pia kusisitiza kwa utaratibu ulioanzishwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Masauni wa kukutana na kushauriana na wadau wa usafirishaji uendelezwe, yale maazimio yaliyofikiwa ambayo pia yatafikiwa yafanyiwe kazi. Sasa nitoe wito kwa wananchi wote kutembelea mabanda yetu haya. Wiki nzima hii iko kwa ajili yenu ili muweze kujifunza hiyo mengi kupitia maeneo haya. Tulipomkaribisha mwakilishi wa wamiliki wa vyombo vya moto, alikuja na maombi mawili. Ombi la kwanza lile la TBS ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Usalama amelijibu. La pili anasema mwakilishi wa wamiliki wa vyombo vya biashara anasema kamati ya mizani iangalie upya kanuni zinazotumika kwa mabasi kupita kwenye mizani, akijenga hoja kwamba mabasi haya yamejengwa kwa viwango, wanapita kwenye mizani kuona kama uzito wa basi umeongezeka zaidi ambao haruhusiwi kutumika kwenye barabara zetu. Basi hilo limeshakadiriwa na abiria wakikaa level seat pamoja na mizigo yao, uzito unakuwa uzidi ule wa barabara. Sasa anauliza kwa nini mnatupitisha kwenye mizani tena wakati gari lenyewe lina vigezo? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, kaeni tena mpitie tena sheria hizo, kama mabasi haya yametengenezwa kwa vigezo hivyo, city kaa level city, na siku hizi watu hawasimami kwenye mabasi. Muone umuhimu wa kuruhusu mabasi yaende, mkijua kwamba uzito wa basi hilo pamoja na mizigo sio zaidi ya uzito ambao hauruhusiwi kupita kwenye barabara. Hakuna sababu ya kuwaingiza hapo, ni kupoteza muda. Ndugu wananchi, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili, na niamini mimi nikishatoka mtaanza kupita kwenye majengo yetu, mabanda yetu. Lakini pia nishukuru wizara yenye dhamana kwa maandalizi ya tukio hili zuri hapa jijini Mwanza kwenye mkoa wetu. Hapa nazungumzia wasafirishaji wote kwa huduma za usafiri na usafirishaji mnazotoa kwa wananchi wetu. Endeleeni na majukumu hayo ili wananchi wanufaike na uwepo wa teknolojia hii ya usafirishaji. Tumeanza kuona siku hizi watu hapa na pale lazima aende kwa usafiri, watu hawatembei kwa miguu tena. Lakini afanye hilo akiona uhakika kwamba atasafiri kwenye chombo kilicho salama. Niwasihi kuendelea kushirikiana na serikali katika kukabiliana na ajali za barabarani kwa kufuata mazingira, kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya usalama barabarani iliyopo. Hapa malengo yetu ni usalama wa raia wetu, usalama wa watumiaji wetu. Aidha, ni washukuru wadau mlioshiriki katika kufanikisha maandalizi haya.
Wito wangu kwenu wizara kwamba ni muhimu zaidi wadau wetu hawa waendelee kushirikishwa katika azma hii ya mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Daima lengo liwe katika kuboresha hali ya usalama barabarani nchini, na nifanye haya kwa sababu najua wote tulioko hapa tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali na ikiwezekana kuziondoa kabisa ili tusiweze. Nitoe shukurani kwa kamati ya usalama ya mkoa ambayo imetoa gari lake na kuipa jeshi letu la polisi kwa ajili ya kufuatilia mwenendo mzuri wa matumizi vyombo vya moto hapa mkoani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Ferdinand Chacha, hongera sana wewe na makamu mwenyekiti injinia ambaye pia mmeshirikiana na kamati yako mkatumia fedha yenu na hatimaye gari ambayo nimeipokea leo na kumkabidhi IGP itasaidia sana.